Yes. Hello guys. Yeah, hello family. Is your man here SOLOMO OFFICIAL? Is your man here SOLOMO OFFICIAL? As you can see, niko mzima, nashukuru sana Mwenyezi Mungu na natumai pia nyinyi mko wazima. Tumshukuru Mungu wote, tumshukuru Yesu Kristo, tumshukuru Maulana ambaye anapigania maisha ya kila mmoja, ambaye anatupigania sisi wanadamu. Hatuna budi kumrudishia sifa, maana ni yeye tu ambaye anasimamia maisha ya kila mmoja, anasimamia maisha yetu hasa sisi wanadamu. So guys, first of all for me I wanna thank the Almighty for his mercy, for his grace. Nimefika mpaka wakati huu. Actually nimekuwa milimani kwa maombi. And this is the place where we everyone do his secret prayers. Hii ni sehemu ambayo kila mmoja huwa anakuja maombi yake binafsi. Ukiwa na jambo unakuja sehemu hii. Ni sehemu tu ya kawaida, lakini ni sehemu ambayo ni takatifu machoni mwa Bwana. So I have a good news by the way today. I have a news today. Today is a holy Sunday. Today is a blessed Sunday by the way. And I want to assure you people and assure everyone that leo usiku tutakuwa na mkesha. Leo usiku tutakuwa na mkesha. Kuna kanisa iko pale Kariobangi inajiita Freedom Pentecostal Church. Tutakuwa na mkesha mahali pale. So if you are around Nairobi here, you can just come and join us. You can come and join us in prayers maybe. Kama unahisi umefungwa, kama unaona maisha yako haiendi sawa, kama unaona kila kitu chako kimeharibiwa, you don't have to cry, you don't have to blame everyone, you don't have to do anything bad, but ni kuweka tu imani because sisi wote tunaamini kupitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, ila sio nguvu za giza. Haswa kwa vijana wengi, naona vijana wengi sana. Mimi ningependa sana kuhimiza wa youths, manze, rudieni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja, not only youths but everyone, rudieni Mwenyezi Mungu, na kupitia kwake nyinyi wote mtafunguliwa. Kupitia kwake nyinyi wote mtafunguliwa guys. Nimewambia this is a prayer area. Iko located at Kasarani, for those who know that place. Kuna wengi wenye wamekuwa wakienda maombi hizo area, maybe wengine tunapatanaga katika mlima huu hapa hivi. So guys, I have a good news for you by the way. Today we are going to have a MTUMISHI ZETEYA. Mtumishi Zeteya atakuwa live na ameannounce mwenyewe, alikuja na akatuambia kuwa amepatiwa ruhusa kule kwenye ametoka, sababu kuna kazi ambayo anahitaji kufanya. So kuna leo usiku amepatiwa muda wa kuwa nasi, na tunaamini siku ya leo kuna uponyaji tunaenda kupata because tunaenda kuwa mara yake ya kwanza, na amekuja na ametupatia paka the total of the people wenye anataka. Tumeambiwa kuwa today 30 people are going to be healed. 30 people are going to be blessed. 30 people wanaenda kufunguliwa. So make sure you are among them. Make sure umejikokota umefika pale na tumsikize mtumishi Zeteya anataka kuambia nini na ameleta yapi. Ni hali mengi mimi sijui, but for what I know, mimi nimeambiwa there is a space for 30 people this Sunday, na the whole year anaenda kutumia only, sijui tunakuanga na Sundays ngapi pa year. Aha, 4 times 12 guys. 38, ndio tuko na 38 Sundays in the year, on a year, but Kwa hizo 38 Sundays wamechukua only 5 Sundays, and today is the first Sunday. We don't know the next Sunday itakuwa lini, we don't know, but sisi tumeambiwa today is the first Sunday, and we believe that sio Sunday ya kawaida, kwa sababu kama imekuwa chosen it means that sio Sunday ya kawaida. Umeona, sio Sunday ya kawaida hata kidogo. So mimi ningependa sana kuwaomba guys, aswa kwa wale ambao wanasikia wamefinyika mahali, kama unahisi umefinyika katika moyo wako, kama unahisi pale nyumbani hauko sawa, kama unahisi wewe mwenyewe ama kama hata wewe mwenyewe unajua ulitembea mahali pabaya, cause I know sisi binadamu hatukuwagi sawa. Kuna mtu anaweza kuwa kwa hapa anasemaga, oh, mimi sijui naombaga Mungu nini nini, but kuna mahali alikosea na hakuomba msamaha. So hizo vitu zote zinaenda kufanyika leo, and I want to urge everyone to come, aswa kwa wale wenye wanajua wanaumia, aswa let me start with those who are in need. Acha tuanze na wale wenye wanahisi kuwa wamelemewa sana, wanahisi kuwa mzigo umekuwa mzito, ama kuna wengine hata amani hawana katika mioyo zao. Kuna wengine wana feel like they're not supposed to be in this world, but acha nikwambie, Mwenyezi Mungu kuna nafasi anapeana na nafasi nyingine na nyingine tena. And Zeteya is there to make sure that the 30 people wamekuja wenye wanahitajika wamesaidika. It's not for everyone, by the way. And sijakataza mtu kuingia ama sijakataza mtu kukuja kuuliza uponyaji, ama mimi najua mimi sina hiyo uwezo wa kukataza mtu huko huko, wenyewe ndo wako na hiyo uwezo, but for me what I know, 30 people wanahitajika, and make sure umekuwa miongoni mwao kama wewe mwenyewe unajijua vizuri, kama unajua ulipitia mahali pabaya, kama unajua umewahi enda kwa mganga ukaambiwa, ukapewa masharti ya mganga ukafuata, ilhali umekuja umeona mzigo wa mganga umekuwa mgumu, usijifinye, usiogope kusema. I know watu wanaogopanga sana kusema hiyo kitu, but usiogope. You might put yourself in danger. Unaweza hatarisha maisha ya familia na jamaa, kwa sababu miungu ni miungu tu, miungu ni miungu, na miungu inaweza ikapandwa kwa mtu yeyote, kuna uwezekano. So guys, for me huku ni prayers, and we believe that God has something for us. Mungu akona sababu, ama Mungu ana jambo na sisi, Mungu ana jambo na sisi. So guys, kabla niondoke ama kabla nimalize shughuli ambayo nilikuwa nimekuja huku, na shughuli ambazo zilikuwa zimenileta huku zilikuwa shughuli za maombi, shughuli zangu za hapa na pale, sababu mimi ni mtu anaomba pindi niko peke yangu ama pindi wakati naona nimelemewa. Mimi nina jambo zinanisumbua sana, no wonder nakujanga hapa milimani secretly to pray. Saa zingine hata naweza kuwa sijakuja mimi mwenyewe ilhali pengine kuna mtu amenipigia simu mahali ameniambia, "Hey, Solomon, nahisi kuwa siko sawa na nahitaji unisaidie mahali fulani. Fika milimani," sababu mimi mahali niko siwezi fika milimani. Mtu anakuambia fika milimani ukaniombee na natumana dhabihu huko, wa tunaenda, but si hapa, si hapa ndo tunakujanga milimani. Milimani tunaendaga away. It's so far. This is a holy place though, and it's a secret place, and sijui niwaambie aje, niwaelezee aje ndo muelewe though. Kuna maombi inaendelea huku, hata sasa ukitembea kuna wamama wametengeneza tu makao makao, kila mtu anakuja kujiombea, sababu ni maisha na kila mtu ana shida, kila mtu anajua kile ambacho anapitia moyoni mwake. So ndo pia nawaambia nyinyi guys, usifunge mdomo wako, unaona utaibika ama unaona ulikosa mahali, unaona ni kama no, you don't have to shut up by the way. Inafaa unaongea, unasema, utasaidika by the way. I'm saying this because there is a young man tulipatana naye juzi, and he was on a bad condition, bad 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 condition. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana kama team nini nini, tumefuatilia fuatilia everything from the background, from the nini nini nini, but Kumbe ni kijana wenyewe alikuwa anaenda kuiaga dunia sababu ya vitu zenye mzazi alikuwa ameenda kufanya pale mwanzo. Mzazi unaenda unaingia kwa ushirikina, hauambii watoto, wewe kazi yako ni kutoka, unaenda unafanya ushirikina wako, unarudi nyumbani. Tafadhali tupunguze hiyo vitu, alafu tupende pia familia zetu jamaa. Tusiweke utajiri mbele, tusiweke mali mbele, tusiweke kila hizo vitu zote, takataka zote plus usherati mbele, just because tunataka kufaidika wewe, huoni hizi souls zingine, umeona? But acha nisiingililie huko sana. What you have to do guys, nimeshawapea notice today, kutakuwa na live na ya Zeteya is there to bless 30 people, na hawa watu 30 I can select cause naweza jua ni watu wa gani, sababu najua kuna watu ambao wanapitia magumu sana hata kushinda wengine. Sasa sana sana wale ambao wanasikia wamefika mwisho ndo mnaitwa siku ya leo. Hakikisheni mmekuja, kujeni mkapokea uponyaji, kujeni mkafunguliwe pamoja na jamaa, kujeni mkatolewe kwa mambo ya ushirikina, kujeni mkakombolewe kama mlikuwa mshazikwa. Unasikia guys? Njooni, kujeni and only 30 people, not only 30 people but wenye wanafaa kusaidiwa leo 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 ni 30. The maximum is 30. I don't know why, sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini, but tumeambiwa every Sunday, every not every Sunday, every holy Sunday, of which tuko na 5 Sunday. Walituambia kuwa kuna we have only 5 Sundays kwa mwaka mzima, so this is the first Sunday. Tumebakisha only 4 Sundays, of which sijui zitakuwa lini, but mimi guys, mimi nashukuru sana. Mimi nazidi kwa mimi nawapiganiaga sana kwa maombi by the way. Kila wakati nikiomba nasemanga Mungu awaangalie nyinyi sana, my fans, my people there, nini nini, sababu najua sisi wote tunapitia magumu hapa nje, wakati mwingine mpaka wengine tunakata tamaa, but hiyo tuweke kando guys. For the 30 people, make sure today umefika mahali pale patakatifu na usiogope kuongea tafadhali. Alafu mtu akipatiwa nafasi na mtume ama anyone else mwenye amekuja kuleta uponyaji, usikuwe mwoga wa kuongea, sababu kuna vitu zingine hata mtume anaweza ona ama anaweza ona but unamficha. So anaona juu unamficha ananyamaza, anaona juu hutaki kusaidika, ananyamaza pia yeye, sababu amekupatia muda, mwanangu nisaidie hivi na hivi, unataka kusaidika aje? Wewe umeenda umenyamaza. That kunyamaza is not going to help you, is not going to do anything about, but itakurudisha sana nyuma kiimani na itafunga sana njia zako. So kweni watu wa kuongea na kujitoa kwa moyo mmoja. Unaongea kutoka moyoni, unasema mimi kuko hivi na hivi na hivi. By the way, utasaidika. Hiyo kunyamaza haiwezi kusaidia kidogo. Sawa? Yeah, okay. Let me thank the Almighty. Ah, dear everlasting Father, I want to say thank you. This day is a beautiful day, Jehovah. Thanks for the gift of life. Thanks for protecting my family. Thanks for being with me on my mission, Jehovah. Father, I came before you to seek your blessing, to seek your guidance, Messiah. Father, I'm praying for my family. Be with them, guide them, Jehovah. Every evil spirit that's loitering around my family, Jehovah, I command it in the name of Jesus to vacate the place. I command it in the mighty name of Jesus to vacate the place. I rebuke every evil spirit that's Guys, kuna there is something na feel something but I don't know what is that. Ni kama kuna kitu inanikatazia kuomba but I have to pray by the way. Kuna kitu imekuwa ikinikatazia sana kuomba. So tutafunga tu macho tuombe kwa pamoja, na kwa wale wote ambao wanaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nakwambia leo kuna ushindi unaenda kukuja miongoni mwenyu. Kuna ushindi unaenda kukuja, na msiogope kuongea. Uwe utajitolea kwa moyo useme I'm going to leave this. I know. Naenda kuacha hii. Nataka kusimama hivi na hivi na hivi. By the way, siku ya leo ukienda kujifungua mwenyewe useme ujifungue, sababu wengine wetu tumejifunga sisi wenyewe. Wengi wetu tumejifunga sisi wenyewe, si ndio? Kama ni ibilisi ambaye anakuja kuzunguka kando yangu, Jehova apate kushindwa.
Kama ni magiza na maroho nasukumiwa nisipate kuomba, Jehova, zipate kushindwa. Okay, Baba Mfalme, nakushukuru kwa utatu Jehova, nasema ni asante. Jehova, najikabidhi mikononi mwako pamoja na jamaa na familia wote ambao wananitazama, na wakabidhi mikononi Bwana, kawaonekanie, kawafungulie njia zao ambazo zimefugwa na watu Ibilisi, watu watesi ambao wameenda kinyume na matarajio. Mfalme Jehova, tunakabidhi watoto wetu pamoja na familia zetu mikononi mwako, kawaonekanie wote, magonjwa ndani yao upate kuondoa. Kama ni vifo Jehova wamesukumiwa zipate kushindwa. Hizo minyororo za mtu ibilisi za kuja kuleta madai katika maisha ya mwanadamu zipate kushindwa. Yesu ndio unastahili kuabudiwa Mesaya. Simama na kila mmoja, simama na nyumba zetu. Wale wanatuendea kinyume Jehova wapate kushindwa. Adui ana mamlaka, shetani ana mamlaka Jehova. Onekania maisha ya kila mmoja, tutetee, tupiganie Jehova, tufunike na damu yako kila mahali tunaenda Jehova, wachawi wasipate kutuona. Kazi yako hii Jehova tunaifanya Jehova, katuongeze maarifa, katujaze akili, katujaze nguvu, maana wewe ndio unaweza. Nasambaratisha mtu mhovu, mtu shetani, nasambaratisha yeyote ambaye anakuja kuleta vita, nasambaratisha yeyote ambaye anakuja kuleta uadui kazini kwangu, nasambaratisha wote ambao wanakuja kufunga paka imani ya wanadamu. Nakataa Jehova yule pepo ambaye amekuja kuzunguka paka Jehova, wapendwa washirika Jehova amekuja kuleta madai Jehova, amekuja kuinua paka vichwa, vifo, kuchanganya kila mmoja. Mfalme, tunakataa maroho za giza zipate kuenda kuzimu. Nasambaratisha na moto wa Bwana, na choma Jehova, na choma, napeleka kuzimu. Na amuru ibilisi, shetani na mamlaka miongoni mwetu, na amuru mtu ibilisi ana mamlaka katika maisha ya mwanadamu. Yesu tukomboe, maana wewe ndio unaweza. Tunakulilia, maana wewe ndio unaweza Mesaya. Jehova tusamehe, maana tumekosa. Wasamehe wote ambao wameenda kinyume Jehova na wewe, wasamehe wote ambao wamekutukana Mesaya, wasamehe wote, maana najua kupitia kwa mikono yako wanaweza kuokoka. Yesu, maana wale ni kondoo wako, kawavue Jehova, wasamehe, watue kule ambapo wamefungwa na mtu ibilisi, watue katika minaso za mtu shetani, watue katika minaso za mtu mchawi, watue katika minaso mahali wamefungwa na mtu mtesi. Mesaya, najua wewe ndio unaweza, najua kupitia kwako kuna uwezo, najua kupitia kwako kuna ushindi, najua kupitia kwako tutainuka, najua kupitia kwako tutashinda vita. Mesaya, tazama familia nyingi zinapigwa vita usiku na mchana. Ai, majanga katika jamii, wamekuja kufunga paka boma, mtu ameanzisha msingi ajengi, mwanadada anamwaga damu siku kucha. Jehova, tunakataa hiyo giza. Mwingine amekuwa tasa Jehova, sio mambo ya kawaida, ile ni mambo ya mtu ambaye ameenda kufunga Jehova. Tunafungua leo Jehova, tunafungua watu wote leo Jehova, damu zote zitapata kushindwa, ibilisi atapata kushindwa, adui atapata kushindwa. Katuonekanie maana wewe ndio unaweza, katuonekanie maana wewe ndio unaweza. Jamii zetu mikononi mwako, wengine tulitoka nyumbani tukaacha jamii zetu, kazionekanie kule, kazitawale Mesaya, katawale nyumba zetu, maana wewe ndio unaweza, katawale ndugu zetu, maana wewe ndio unaweza. Mambo na ulevi Yesu, toa jamaa zetu ndani, uchawi toa jamaa zetu ndani, vifo toa jamaa zetu ndani, magonjwa toa jamaa zetu ndani. Ai, mtu shetani ana mamlaka katika maisha ya mwanadamu. Anayetupiga vita tunageuza hizo vitu zake. Anayetutupia makombora za giza tunageuza in the mighty name of Jesus. Ambaye anatusukumia upofu tunakataa in the mighty name of Jesus. Ambaye anatusukumia paka uvimbe mwilini Jehova tunakataa in the mighty name of Jesus. Aliyetuendea kwa mganga na kufanya ushirikina Jehova anasambaratisha mambo yao. Aliyekwenda kwa waganga na kufanya mambo yao ili turudi nyuma katika imani Jehova tunakataa mambo yao. Tunasambaratisha na moto wa Bwana zipate kwenda kuzimu. Simama na kila mmoja ambaye ananitazama Jehova, najua wote ambao wananitazama wana imani, wajaze Jehova, kaonekane maana unaweza, na wakabidhi wote mikononi mwako, maana nakuhitaji. Onekania jamaa zao, fungua nyota zao mahali zimefungwa, wafungue mahali ambapo imefungwa na mtu ibilisi, wafungue maana wewe ndio unaweza Mesaya, wafungue kote maana ndio unaweza. Hizo minyororo hazina mamlaka, tunakataa nguvu za mtu ibilisi, hazitatulemea tena, tunalegeza in the mighty name of Jesus, tunakemea in the mighty name of Jesus. Hai Mesaya, tunakukabidhi mikononi mwako Jehova. Kazi yetu Jehova ambayo tunaifanya Yesu kaionekanie. Wanaotupiga vita kawatambue, wanaotuendea kwa waganga kawatambue, wanaoturoga kawatambue, wanaotaka kutuangamiza kawatambue, wanaotuendea kinyume kawatambue, weke hadharani wapate kujulikana. Tunaenda kuwachoma na moto wako, tunatangaza hali hatari, tunatangaza moto wako, tunatangaza sauti ya Bwana, tunatangaza sauti yako Mesaya. Hai.
Yesu, najua kwako kuna uponyaji. Najua siku ya leo tunaenda kupata ushindi. Najua siku ya leo kuna uponyaji Mesaya. Najua kuna uwezo Mesaya. Najua kuna nguvu zako zinaenda kupitia ndani mwangu Mesaya. Najua kuna nguvu zako zinaenda kuonekana siku ya leo. Jehova, wacha ikuwe ni mwangaza katika ulimwengu huu. Mambo ya giza ipate kushinda. Ulimwengu huu Jehova ni wako Mesaya. Haya, hata nchi yangu naikabidhi mikononi mwako Jehova. Mambo na vifo Yesu upate kuondoa hiyo mambo na watu kutekwa nyara zipate kushindwa, watu kuliwa ovyo ovyo zipate kushindwa. Wacha iwe ni nchi ya amani, wacha iwe ni nchi ya upendo, wacha iwe na uongozi unaofaa Mesaya. Kwa hayo machache naomba nikiamini, amen, amen, amen. May the grace of our Lord. Guys, tuendelee wenye wanajua hiyo. May the grace of our Lord and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. So guys, I have my colleagues down there. Kuna wanachama tulikuja nao kwa maombi huku, akina mama hapo chini, so mtaniruhusu tu niondoke na waombea sana muwe na siku njema, na waombea sana Mwenyezi Mungu akaitawale maisha yenyu na akawasamee kokote ambapo mmekosea, ila utasamewa kama utakiri makosa yako. Kama utanyamazia, we endelea tu kunyamaza huku unafanya tu mambo yako chini ya maji hivyo, we jua Mungu anaona. Mungu anaona. So stay tuned guys and I hope for the best. Mimi nitaondoka sababu kuna watu ambao nilikuwa nimekuja nao kwa maombi huku chini na sistahili kuwaacha. Hata kama ingawa hata kila mmoja amekuja kwa maombi ya kwake binafsi, siwezi nikawaachilia hawa, na wako mbali, sijui kama wako very far, ila endeleeni kuweka imani by the way guys, and Mungu anaenda kuwafungua na Mungu anaenda kuwasamea, na wote ambao wanahisi wamerudi nyuma watarejea maisha yao ya kawaida kama wanadamu wengine, kama wanadamu wengine, wanadamu wengine, wanadamu wengine. Yeah. Alafu guys, I have a lot of things to say but nakuwa na ile uoga wa kuongea sababu kwa macho ya wengine hakuna mtu ambaye anaweza elewa, sababu sisi ni wanyonge, sisi ni wanyonge na sisi ni wanyonge na tunaamini tu, ingawa hata kama sisi ni wanyonge, kama mwanadamu hatakuja kututetea, Mwenyezi Mungu ako hapo kwa kila mmoja. Sijui kama mnanielewa. Yeah. Mwenyezi Mungu ako pale kwa kila mmoja. So guys, sisi tutaendelea kuomba sababu hapa ndo huwa tunaombea, na as you can see kuna watu bado ndo wanaingia ingia wenye wamekuja kuomba, kama watu kadhaa wenye wamekuja huku chini katika maombi. So mimi mtaniruhusu tu niondoke,